Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2022, siku ya Jumatano, juma la 24 la mwaka C wa Kanisa. Somo letu la tafakari linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 19. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 17. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana wa ulimwengu ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, leo Mama Kanisa Mtakatifu anaadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Tunapoadhimisha sikukuu hii ya leo, ni vema tukafahamu maana na thamani ya msalaba kama Wakristo katika maisha yetu. Msalaba ni ishara ya wokovu wetu, kwa maana Yesu Kristo mwenyewe alipitia mateso kwa njia ya msalaba ili kutukomboa. Kwa hiyo kwetu sisi tunaoamini, msalaba ni kielelezo cha ushindi dhidi ya dhambi. Lakini kwa wasioamini, kwao ni upumbavu. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 1 aya ya 18. Katika Injili tumeona kuwa kama Musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo Kristo alivyoinuliwa, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Wapendwa taifa la Mungu, hii inaonyesha upendo mkubwa ambao Mungu anao kwetu sisi watoto wake. Maana aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanawe pekee, ili amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Rejea Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16. Pamoja na kwamba tulimkataa Mwokozi, lakini kwa upande wake alitupatia wokovu kwa kutekeleza mpango wake wa huruma kwetu. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 27 hadi 28. Zamani katika desturi ya Wayahudi, msalaba ulitumika kama alama ya adhabu kwa ukosefu. Lakini Yesu alibadili maana ya msalaba kuwa kilele cha ushindi wa maisha ya kiroho. Wapendwa taifa la Mungu, katika maisha yetu nasi tunaaswa tuvumilie changamoto tunazokumbana nazo kama Kristo alivyovumilia mateso na hatimaye kashinda katika hali ya utukufu. Nasi tunaamini kwa uvumilivu kwa kumfuasa yeye, Tutashinda vita vya kiroho hivyo hivyo. Maana yeye mwenyewe alisema, atakayevumilia mpaka mwisho atarithi ufalme wa mbinguni. Tuione thamani ya msalaba wa Kristo daima katika maisha yetu ya Kikristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii ya neno la Mungu imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frate Michael Nyambi wa Jimbo Katoliki Singida, mwaka wa 3 falsafa, Seminari Kuu ya Bikira Maria Malkia wa Malaika, Kibosho, Jimbo Katoliki la Moshi.